Ndugu zangu Arusha, mmechoka? Ndugu zangu Arusha, mnasikia baridi? Arusha peoples. Ndugu zangu Arusha na Watanzania wenzetu wanaotusikiliza kupitia vyombo mbalimbali vya habari mubashara, kwanza kabisa kwa niaba ya chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na kwa niaba ya Watanzania wenzetu wote wa makundi mengine, na hata kwa niaba ya wana CCM wachache wenye hofu ya Mungu, napenda nimshukuru sana Mungu kwamba ametupa nafasi nyingine tena ya kuzungumza mustakabali wa nchi yetu. Viongozi walionitangulia wameshazungumza mengi, mimi nitajikita kwenye machache yaliyobaki na namna bora ya kwenda mbele. Ndugu zangu, leo tunahitimisha raundi ya kwanza ya maandamano ya majiji manne katika nchi yetu. Katika kikao cha kamati kuu ya chama chenu, chama chetu, kilichokaa Dar es Salaam tarehe 8 Januari mwaka huu, na baada ya kamati kuu ya chama chenu kutafsiri kwa kina mwenendo wa nchi yetu, hali ya maisha ya wananchi, mwelekeo wa upatikanaji wa katiba mpya na mwelekeo wa mabadiliko ya mifumo yetu ya uchaguzi, tulijiridhisha pasipo na shaka kwamba Chama cha Mapinduzi hakitaki mabadiliko ya katiba, hakitaki katiba mpya, kinadanganya Watanzania, kinadanganya jamii ya kimataifa kwamba wanakusudia kweli kusimamia mageuzi ya mifumo ya uchaguzi katika nchi yetu, lakini ukweli wenzetu hawa hawana nia yoyote ya kufanya mabadiliko ya msingi kurejesha utawala wa haki, utawala ulio huru, utawala ulioshirikishi kwa taifa letu. Kwa hiyo basi, kamati kuu yetu iliamua tuwafikie Watanzania wengi iwezekanavyo kwa njia ya mapambano, tukianza na maandamano. Kwa hiyo siku ya tarehe 24 mwezi wa Januari tuliandamana katika jiji la Dar es Salaam, tukawakusanya Watanzania kwa maelfu na dunia nzima iliona. Katika maandamano ya jiji la Dar es Salaam tulitembea jumla ya kilomita 50 tukiafikia na kuyapitia makundi mbalimbali ya Watanzania wenzetu walio wanachadema na wasio wanachadema. Kilomita 50. Tukamaliza Dar es Salaam tukaenda jiji la Mwanza. Katika jiji la Mwanza tulitembea jumla ya kilomita 46, maandamano kilomita 46. Tukapeleka ujumbe kwa wananchi wetu. Dar es Salaam tulipeleka ujumbe kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa Dar es Salaam. Tukamaliza Mwanza, tukaenda Mbeya. Mbeya tumetembea jumla ya kilomita 43 katika jiji la Mbeya, tukipeleka ujumbe wetu, ujumbe wa kulikomboa taifa. Leo tuko Arusha. Kama alivyozungumza rafiki yangu ndugu yangu Lissu, tumetembea kilomita 30.
Na kilomita 30 tumekutana na Watanzania wenzetu maelfu na maelfu, kuanzia kule wanaita kwa mrefu, njia ya kwenda Moshi. Tumetembea mpaka kwenye uwanja huu ni zaidi ya kilomita 12. Tumepigwa na mvua kwa masaa, lakini hatukusimama kwa sababu dhamira yetu ni nyeupe. Kesho yetu ni muhimu kuliko kuogopa mvua. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu kwamba mmekubali kunyeshewa na mvua. Najua wote wengi wenu mmeloa mahali hapa, lakini malengo yetu na nia yetu kama chama, kiu yetu ya kulijenga taifa lenye mshikamano na utengamano na maisha ya furaha kwa kila mtu ni muhimu kuliko kuiogopa mvua. Kwa hiyo leo tunahitimisha azimio la kamati kuu la kuwa na mikutano ya maandamano kwenye majiji manne: Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya na Arusha. Na ndugu zangu, tumetembea jumla ya kilomita 169 kwenye majiji hayo. Tunapomaliza mkutano wetu wa leo, kesho tunaondoka wote, tunakutana MTWARA. Wiki ijayo tutakutana MTWARA kwa wiki nzima, kamati kuu ya chama chetu na watendaji wakuu wa chama chetu. Tunakwenda kutengeneza azimio la MTWARA kwamba ni nini kitafuata chenye sura ya mapambano baada ya kumaliza mikutano na maandamano katika majiji manne tunayohitimisha leo katika mji na jiji la Arusha. Tukimaliza vikao vyetu MTWARA, tutalitangazia taifa hatua zinazofuata. Ndugu zangu Arusha, naendelea kuwashukuru kwa namna ambavyo mmetupokea na kufanya mkutano wa leo ukawa wa kihistoria, kama ambavyo siku zote watu wa Arusha mna tabia na utaratibu na utamaduni wa kuijenga historia. Naomba niwaeleze, msisahau siku zote misingi inayojenga chama hiki. Chama hiki kinapaswa kulindwa na kutunzwa kwa sababu ndicho chama kimebeba matumaini ya Watanzania kwa mamilioni. Lazima kila kiongozi, na sio viongozi wakuu peke yao, hata ninyi wanachama, viongozi kwenye mikoa, kwenye kanda, kwenye wilaya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.